Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zanguni Waislamu, nimekuja leo hapo mbele yangu iko maswali watu wameuliza. Swali ya kwanza anasema somo imepita katika stage ngapi? Zanguni Waislamu, somo imepita katika stage tatu au nne. Stage ya kwanza ilikuwa kufunga kwa siku Ashura, siku tarehe 10 mwezi wa Muharram kufunga. Alafu ilikuwa sio lazima, mtu kama anataka afunge, kama hataki asifu, atamlisha maskini, lakini sio ilikuwa lazima. Baadaye imekuja stage ya pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala kamwambia sahaba. Ya kwanza ilikuwa Muharram, ni funga yake ni sunna, huwa sunna, mtu anataka atafunga, mtu kama hataki sharia hailazimishi wala habati dhambi wala hatoi fidia. Stage ya pili ni Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa alladhina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin wa man tatawwa'a khairan fa huwa khairun lah wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Aya hii katika sura al-Baqara Allah ameweka wazi jalla jalalu, anasema yeyote mtu kama funga inamsumbua inamkera, Mungu anasema rukhsa. Stage ya pili rukhsa, huyu mtu hale, lakini atamlisha maskini chakula kila siku. Kama Ramadhani siku 30, yeye atamlisha kila siku maskini moja, tamba kibaba moja ya mchele, ngano, kitu yote ambayo watu wanatumia kama chakula rasmi. Baadaye imekuja stage ya tatu ambayo Mungu anasema ameamrisha Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja afunge. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, yoyote ameshuhudia mwezi, taban ana afya, akili yake timam, lazima afunge. Sasa aya fi ta'am miskin imefutwa. Ibn Abbas anasema imefutwa kwa watu wa kawaida, lakini itabaki katika bibi kizee na mtu mzee ambaye fahamu anayo lakini hawezi kufunga, watalisha maskini kwa sharti kumbukumbu yao iko vizuri. Hii anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Stage ya nne ulikuwa sahaba ridwanullahi alaihim, mtu anafunga hakuna daku, mtu anafunga wakati maghrib imeadhini, amesali maghrib, mtu kafuturu, atapiga chakula, atafuturu hapa hapa chakula yake, shasimama hali tena mpaka kesho maghrib, na hawezi kutana na mke wake kitendo ndoa Ramadhani mpaka aishi. Na vile vile mtu kama amekuja nyumbani anasubiri iftari, kabitia na usingizi kalala, baada ya chakula umeleta, madama shalala hawezi kula. Yuko sahabi mmoja inaitwa Abu Sirma Qais al-Ansari radhiallahu anhu. Alikuwa sahabi huyu anafanya kazi ngumu, ni kazi yake anafanya kubeba mzigo, kazi ngumu. Siku moja kaja nyumbani, kauliza mke wake chakula ipo? Asema leo iftari hatuna, subiri niulize nikuletee katika jirani, naomba jirani atube chakula ule. Wakati anasubiri ilikuwa amechoka na washadhini tayari maghrib, kalala maskini. Mke karudi na yeye shalala, madama shalala hawezi kula, na ameunganisha somo mpaka siku ya pili. Baadaye kazimia. Baada hapa Allah Subhanahu wa ta'ala ameshusha aya anasema uhilla lakum lailatu siyami rafathu ila nisaikum, Allah ameruhusu kwenu Waislamu kuanzia sasa hivi mtu anaweza kulala na mke wake tendo ndoa usiku wa mwezi wa Ramadhani, ametoa ruhusa. Kisha Allah kasema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu Min alkhayt alaswad min alfajr, kisha kuleni watu wanywe ila ifika katika alfajr ya kweli mtu hali. Sasa Allah ameruhusu hapa tunaondoa usiku wa Ramadhani, na mtu usiku wa Ramadhani kabla alfajr atakula chakula saa yote mpaka daku imekuja. Hii ilikuwa martaba amepita, stage amepita som Ramadhani. Naam.